Ndugu waandishi wa habari, nimewaita leo kwa nia moja tu ya kuelezea jamii swala la picha zinazotambaa mtandaoni. Sasa naona watu wananipigia wengi, nikasema ngoja niite waandishi wa habari niwaeleze. Nimeona kwenye mitandao wakizungumzia picha mbalimbali za mimi nikiwa nafanya kazi zangu, na wengi wao wameziunganisha na kwamba labda nataka sifa au nataka kujionyesha, lakini si kweli. Nitaeleza baadhi ya picha. Picha za mwanzo zilizotoka ambazo wengi waandishi mlizozungumzia, nikiwa nimembeba kijana mmoja anaitwa David. Tulikuwa kwenye eneo la mafuriko, wao walikuwa wanavuka kwa nchi kavu, sisi tulishaamua kupita kwenye matope. Tulivyoona tumefika sehemu wamekwama, tukaamua tuwavushe pamoja na askari. Walikuwa ni waandishi watatu wanne, akiwemo mwandishi mmoja wa Star TV. Lakini ilipoendelea mbele tukashindwa, wakaendelea kuvuka. Sasa hiyo picha ilivyodakwa tu na ilipigwa nadhani na mwandishi wa polisi, watu wakasema we, kama kawaida wa Tanzania. Lakini juzi tumepata ajali. Hiki ndio kimenifanya niseme kwa sababu imenisikitisha kidogo. Watu 6 wamefariki. Tulivyoenda hospitali usiku tukakuta kuna changamoto ya dawa na ilikuwa sikukuu. Tumewatafuta MSD, dawa hizo ambazo walikuwa wanazitafuta hasa Atrium, zile za kukausha mate mtu unapompasua, unapofanya upasuaji, zilikuwa hamna. Kwa hiyo tukatafuta usiku huo tukapata chache kwenye hospitali ya Frelimo ikiwa saa 9 usiku. Asubuhi yake mkuu wa mkoa, mimi pamoja na mganga mkuu tukakaa, tukajaribu kuangalia uwezekano wa kupata hizo dawa ukawa mgumu. Tukaamua tuchangishane pale pale tutafute hela. Ndio akatokea mdau Salim Asas akasema nitanunua dawa. Mkuu wa mkoa akaagiza twendeni wote kwenye duka la dawa, na wote tukaenda kwenye duka la dawa, mimi, mkuu wa mkoa, Asas, kwenda kuzitafuta zile dawa. Tulipofika pale tukalazimisha pharmacy ikafunguliwa, tukanunua zile dawa zikapakiwa, wote tukashiriki katika kuzibeba. Na niseme tu kisa kile Asas aliweka tena, aliweka kama utani akisema kinafanana na kisa fulani cha kiongozi mmoja wa Maka huko. Alienda akamkuta mama ana shida ya chakula na yeye ana ghala limejaa chakula. Yeye alichofanya akaenda kwenye ghala lake akabeba chakula. Alipotaka kumsaidia akasema kila mtu huko jehanamu na huko peponi ataulizwa kwa dhambi zake mwenyewe. Lakini ni clarified pale wote tulikuwa tunabeba dawa. Sasa mpiga picha alivyopiga ile picha, alivyoirusha, watu wakaichukulia vingine. Na ndio adha ya Tanzania. Sasa nitaka niseme Tanzania imebadilika. Hii zama ya kubebewa bebewa vitu hakuna tena. Umangimeza umekwisha. Unapotumikia wananchi, ukifika tumikia wananchi. Sasa kutokana na hii Watanzania wengi wamekuwa wanajaribu kupoteza muda wao kujadili jambo ambalo ni dogo. Na mimi niseme tu, nilimuonyesha mmoja wa majeruhi. Akasema, akamtaja huyo mtu, sitaki kumtaja, akasema huyu aliyeandika hajawahi kujua adha ya ajali. Angejua adha ya ajali asingesema haya anayosema. Kwa hiyo nikasema, ndugu waandishi, niwaeleze kwamba picha zote ninazofanya, hizi kazi hizi za ukuu wa wilaya, ukuu wa mkoa, uwaziri, ni ridhaa ya mwenye mamlaka. Hata ufanye nini, akiwa hakutaki hakutaki, akiwa anakutaka anakutaka. Na nilitaka niboreshe pia. Nimefungua ukurasa unaitwa Facebook page wa Iringa DC. Ukienda kwenye Facebook, huo nia yangu mimi kupost activities au shughuli za kila siku ili kupunguza adha ya wananchi kuja. Anapokuja ofisini na kukosa ajue jana ulikuwa wapi. Lakini pia kuna wananchi sasa hivi natatua matatizo yao kutumia ukurasa huo huo. Ndio maana foleni ya kuja ofisini imekuwa ndogo na foleni ya malalamiko inazidi kupungua kutokana na eneo la ukurasa huo. Mfano, kupitia ukurasa huo tumeweza kukamata mbao, maana mdau anakutumia message kwamba hapa wanataka kuiba mbao. Kutumia ukurasa huo huo tumeweza kuokoa dawa fulani zilitaka kuibiwa. Ni ukurasa ambao unasaidia. Na mimi naona Sisi kama viongozi lazima tuwe wananchi wanasikia na wanajua unachofanya kila siku. Sasa wameenda kuchukua baadhi ya picha mle na kuzigeuzia maneno. Mkuu wa wilaya anakula muhindi, basi nazungumzwa anakula muhindi. Kwani usile muhindi wewe ni nani? Mheshimiwa Rais mwenyewe juzi kaenda kakaa kwenye mgahawa kala na watu. Mkuu wa wilaya anabeba watoto. Napenda watoto ni kweli. Mkuu wa wilaya anabeba mizigo, anabeba magunia. Huko nyuma mi kabla mambo hayajakuwa fresh nilikuwa kuli kidogo bandarini pale. Nimebeba vitu. Kwa hiyo siwezi kusahau maisha yangu ni yale yale. Ukiwa mkuu wa wilaya hakubadilishi maisha yako ya kawaida. Ukiwa mkuu wa wilaya kuna kujenga zaidi, kuwa karibu na wananchi. Kwa hiyo mimi nitaka hii mijadala ya picha, hii mijadala ya nini tuiache, tufanye kazi. Huu ni wakati wa kufanya kazi. Wako wengine wamekasirika kweli. Kuna wenzangu wako wilaya wenzangu wanasema, ah bwana na wewe kwa nini unafanya hivi? Niambia huu ni wakati wa kufanya kazi. Mimi nitafanya kazi kadri ninavyoona utashi wangu unanituma, mradi sivunji sheria. Sisubiri mtu kumwambia fanya. Kama kulima nitakuwa wa kwanza kulima mimi, akiwa tayari kufuata atafuata. Kama kwenda kuokoa watu nitaingia kwenye maji mimi, wengine watafuata kama wanataka. Kama kubeba viroba nitabeba, wengine watafuata. Hawaonyeshi shughuli nzuri zilizofanya, wanajadili vitu vidogo. Kwa hiyo nitaka Watanzania waelewe kwamba hili la picha hili, hebu tuache. Hebu tuache wananchi wafanye kazi. Kuna wengine hili wanalichukulia kisiasa. Na kuna wengine wanajenga kabisa adha ya usiasa kwamba haisaidii. Nitaka kuwaeleza tu waandishi muelewe kwamba jambo hili kwanza limenisikitisha kidogo, kwa sababu Tanzania sasa tumeenda kujadili watu. Tunapenda sana kujadili watu badala ya kujadili maendeleo. Serikali hii ya awamu ya 5 ni ya kujadili maendeleo na jinsi gani wewe. Na kuna wengine wanajadili hawajawahi kufanya hata jambo moja katika jamii, lakini wa kwanza kuruka kwenye mtandao. Kwa hiyo nitaka kuambia hilo, asanteni sana kwa kunisikiliza na nawashukuru.